Honorable Nuru Malova Okang'a, MCA mtarajiwa Orera Ward, na Mheshimiwa Honorable Mosh Wanawa, MCA mtarajiwa Karen Ward. Wengi hawajui Karen, wanasikiza Karen alafu wakijaribu kupiga taswira ya Karen wanajaribu kuangalia Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa William Ruto, ati wao ndio watu wa Karen. Karen kuna maeneo yenye ni mtaa ya mabanda. Mimi ninajua Karen vizuri. So Karen, ukisikiza Karen usifikiria kwamba ni wadosi ndio wako Karen. Karen kuna place ambayo ni inafanana na Mukuru kwa Jaba, Mukuru kwa Njenga, Soweto, Korogocho. Karen iko hivyo. Karen tu ni some part ndio kuna tajiri. So ukisikiza Mosa ameamua kwamba anasimama Karen, si mambo ya kupiga watu butwa, ya kwamba anaenda kwa wadosi. Kuna place ambapo kuna watu wa kawaida kama sisi. So Omosa kuna capacity na wisdom ya kuongoza. Tumeona ya kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi ni mchapakazi, lakini degree yake ni taswishi, lakini anafanya kazi. So Omos amequalify kwa sababu yeye ako na elimu ya kutosha, akona tajriba ya kutosha. So ukitasikiza Mheshimiwa Omos akitangaza ya kwamba yeye anawania kiti ya MCA chini ya uongozi wa chama cha ODM kule Karen Ward, usikuwa na butwa ya kwamba tunajiamini kama vijana, kitu cha kwanza, kwa sababu tuko na nguvu, tuko na uwezo na tuko na energy ya kung'ang'ania hizo nafasi. Vile vile nataka kuambia Omos ya kwamba usiogope. Kama ni hela tuko na hela. Tutafanya changizo ya hela ya kumfanya Mheshimiwa Omos Wanawa kuwe MCA kule Karen Ward, na tunamfanya Mheshimiwa Nuru Okanga Malova pia kuwe MCA kule Orera Ward kule Kakamega, na nami pia nasimama mbunge wa Embakasi Central Constituency hapa jijini Nairobi, ya kwamba HATUTAUZIWA UOGA, ya kwamba wakati imefika sisi kama vijana ambao tumetumika mara muda mrefu kurusha mawe na kuharibu mkutano wengine, nasi pia hizo nguvu tutumie ya kuchukua hizi vyeo ambao wengine ambao wanakalia wachache. Mimi ninaamini ya kwamba kama Sonko amekuwa mbunge wa Makadara na Sonko amekuwa senator wa Nairobi na Sonko akakuwa governor wa Nairobi, kwani kwa nini sisi hatuwezi kuwa hizo viti? Kama Sonko alianza kwa ubunge akakuwa senator akakuwa governor, nasi pia sisi tunaanza na MCA jinsi Omos ameanza. Mimi naanza na mjumbe wa hapa Embakasi Central, Nuru Okanga anaanza na MCA Orera Ward, ya kwamba nia zetu ni kukwamua umaskini wenzetu, kwa sababu tumeona ya kwamba tunadanganywa na kisungu mingi na degree mingi na pesa mingi, na the end of the day hao jamaa wanafanya biashara kule County Assembly na National Assembly. So wakati imefika kwamba sisi ambao tumehangaika on behalf ya wananchi, on behalf wale walala oe, tumeamua kwamba kama noma noma, kama mbaya mbaya, lazima tugombanie na tushinde, na sisi hatushindwi. Kama ni ujanja yote ya kuiba uchaguzi tunayo. Kama ni ujanja yote ya vurugu tunayo, na kama ni upole tunayo. So kama wanataka demokrasi, wale ambao wako katika hizo vyeo waamue demokrasi, na kama wanataka vurugu ili tuchukue, we have everything tuingie kwa hizo vyeo. So mtu asikae mahali anatuhusia uoga. Uoga ya pesa hatuna, uoga ya goons hatuna. So tumejipanga. Honorable Mos Wanawa, I believe 100% ya kwamba unaenda kuchaguliwa kule Karen Ward, kwa sababu Karen Ward kuna watu ambao ni maskini sana. Ukienda unapata sewer line bado inapitia tu kama Mathare everywhere. So we need change. Si mtu ambaye ameletwa na boyfriend ama mtu wa fulani lakini hafanyi kazi. So we need change. If I believe in Omos, ya kwamba Omos anaenda kuleta mageuzi, mabadiliko makubwa kule Karen Ward. Nami pia naamini ya kwamba kule Embakasi Central Constituency naenda kuleta mageuzi kwa vijana. Pia naamini Mheshimiwa Nuru Okanga Malova ya kwamba anaenda kuleta mageuzi. We have power, we have energy. I believe ya kwamba kama tuko pamoja na nia yetu ya kujenga taifa, tutakwamua taifa letu ili kuwe sawa. Karibu Mheshimiwa Mos Wanawa umalizie kisha tufunge.
Haya,